Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, bado tukiendelea na darsa yetu al-akhtau shai'a fi taharati wassalah, makosa ambazo tunazoyafanya au tunazozifanya hasatan katika tahara pindi tunapotawadha na pia katika swala na swala tunazoswali. Na makosa haya ni vizuri tuepukane nayo ili swala zetu zisiharibike. Leo insha Allah tutaingia katika nukta nyingine katika makosa baadhi ya Waislamu wanaofanya pindi wanapokuja kutekeleza ibada ya swala. Alhudhuru ila almasjid birawaih alkariha, ni mtu kuhudhuria msikiti na yuaja msikitini ili hali ana harufu mbaya. Fabaadhu almusallin hadahumullah yatuna ila almasjid birawaihin kariha mithla raihati albasal والثوم والسمك والعرق وغيرها، وأسوأ منها رائحة الدخان يؤذون بذلك عباد الله من الملائكة والمصلين. Katika makosa ambao baadhi ya waumini hufanya, Mwenyezi Mungu atuongoze na waongoze, ni kwamba wanakuja msikitini ili hali wako na harufu mbaya. Na harufu hii, mfano wa harufu hizi hutokana na basal. Basal ni kitunguu, wathaum kitunguu, albasal ni kitunguu maji, onions, wathaum ni kitunguu saumu, garlic, wasamak au saa zingine mtu huja na amekula samaki, walaraq, na saa zingine mtu huja ili hali yanuka majasho, wa ghairiha, na mifano mingine pia yapo. Wa aswa minha, na iliyokuwa mbaya zaidi, raihatu dukhan, ni harufu mbaya inayotokana na mtu kuvuta sigara. Yuudhuna bidhalika ibadallahi min almalaikati walmusallin, na wanapokuja na harufu hizi mbaya huwaudhi waumini na huwaudhi waja wa Allah, wakiwemo malaika pia hupata kuudhika na tendo kama hili, kadhalika wanadamu huudhika. Kwa hivyo anapokuja mtu na harufu mbaya ndani ya msikiti, si wale ambao walioko begani mwake kuliani na kushoto ndo wanaudhika katika wanadamu, pia malaika wa Mwenyezi Mungu wanaudhika na harufu mbaya. Kwa maneno ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi fi hadith alladhi rawahu at-Tabarani wal Bayhaqi wa sahahahu an-Nawawi, qala salawatu rabbi wa salamu alayhi idha salla ahadukum, qala sallallahu alayhi wasallam, fala yaqrubanna masjidana fa inna al-malaikata tata'adha mimma yata'adha minhu bani adam. Wa qabla dhalik ar-rasul sallallahu alayhi wasallam asema man akala thuman au basalan falyatazilna au liyatazil masjidana, hadith rawahu al-Bukhari. Atakayekula kitunguu maji au kitunguu saumu, garlic or onion, one of the two, falyatazilna, akae mbali na msikiti wetu, asije kuswali. Waliyatazil masjidana, na akae mbali na sisi na akae mbali na misikiti yetu. Bali Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha sababu ya watu kukaa mbali haitokamani na kuudhi wanadamu wenzao peke yao, kadhalika malaika wanaudhika na wanakuwa sababu ya kuwaudhi malaika, kama ilivyokuja katika hadithi hii fi riwayati Muslim, qala sallallahu alayhi wasallam fala yaqrabanna masjidana, asikaribu katika msikiti wetu anaikula kitunguu maji na kitunguu saumu. Fa inna almalaikata tataadha mimma yataadha minhu banu adam, kwa hakika malaika wanakuwa ni wenye kuudhiwa na wanakuwa ni wenye kupata maudhia kutokana na kama vile mwanadamu anavyoudhika, basi malaika hupata kuudhika kutokana na harufu mbaya watu wanapokuja nao katika nyumba ya Allah jalla fi ula. Ayuha almu'min, yapasa au yampasa kila Mslamu awe yachunga usafi wa mwili wake na ajiepushe na harufu mbaya. Na hii harufu mbaya hutokana na mambo kadhaa. Ima ni vitu ulivyokula kama kitunguu maji ama kitunguu saumu. Ikiwa hauna budi wataka kula, basi pika, kwa sababu ukipika ile harufu hupotea.
Na ikiwa hutaki kupika, mathalan wataka kuweka kwa salad, kuna njia nyingi ya kufanya ile harufu ya kitunguu maji ipungue harufu yake. Mathalan waweza kutia chumvi maji yake ikaisha, au waweza kutia maji moto ikalainika, wahalum majara. Lakini Mslamu ajue ya kwamba anapokuwa na harufu mbaya kutokana na mambo ambayo anayoyakula, basi asiwe ni mwenye kuja msikitini, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kula kitunguu kisha akaja msikitini hakupiga mswaki, harufu vile vile, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema asije katika msikiti. Je, ni makosa ama si makosa mtu akija na harufu mbaya? Ni makosa. Harufu nyingine hutokana mathalan na araq. Araq ni majasho, na kila mtu huwa na majasho yake, lakini kuna baadhi ya mambo usipofanya utakuwa ni mwenye kunuka. Kila mmoja hutokwa na majasho, lakini kwa nini baadhi ya watu wakiwa katika hali hiyo hunuka kwa sababu ya majasho na wengine hawanuki? Jambo la kwanza ni kuoga. Jambo la pili ni kunyoa makwapa. Usibakishe nyele, toa nyele katika makwapa, kwa sababu hapo majasho yanakusanyika yanakusanyika na kutoa harufu mbaya. Jambo la nne, usiwe ni mwenye kurudia nguo mara kadhaa. Ikiwa hauna budi, una kanzu mbili tatu, basi hakikisha nguo ya ndani kama ni vest, kama ni t-shirt usirudie. Na ikiwa unataka kurudia siku ya pili ifue, kwa sababu saa zingine utaona mtu anuka majasho, na majasho hiyo si ya leo, ni ya jana ama ni ya juzi. Imma mwili wake huko safi, ama sehemu ya mwili wake, au imma hakuoga, au sehemu ya mwili wake hajanyoa nyele, au saa zingine hufika katika hali ambapo nguo amerudia mara kadhaa, na inakuwa sababu hata akioga kila siku mara mbili mara tatu, kama nguo yako ni chafu bado utanuka. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam atukanya tusiwe ni wenye kuwaudhi waja wa Allah, sawaan wawe ni wanadamu ama wawe ni malaika. Kwa nini Rasul sallallahu alaihi wasallam hataki kuwafukuza malaika ndani ya msikiti? Kwa sababu kuna siri. Malaika akakipatikana sehemu unapoomba dua na ukasema amin, ukaomba dua yako, ilipomalizika dua yako ukasema amin, ewe Mola, Allahumma stajib. Maana amin, ewe Mola ipokee dua hii. Amin yako ikiambatana na amin ya malaika, dua hiyo imekubalika. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam hakutaka tuwe ni wenye kuyafanya mambo, tuwe ni wenye kufanya mambo ambayo yanayofukuza malaika ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu malaika ikiwa hawatakuwa na sisi, hasara itakuwa ni kwetu. Na Allah jalla fi'ula ametupatia mwelekeo tunapokuja katika nyumba yake. Allah asema katika kitabu chake fi surati al-A'raf, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu chukueni mapambo yenu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yahuzunisha mno kwamba saa zingine alfajiri wamwona mtu ankuja msikitini na amekuja na pajamas ama amekuja na kikoi aliyolala nayo, na saa zingine wanakuja watoto wanalazimishwa kuja alfajiri msikitini hawajapiga mswaki. Na Allah asema khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni your best clothes when you're going to his house, kwa sababu mavazi haya aliyekupa ni yeye Allah jalla fi'ula. Kwa nini ujipambe kwa wanadamu na hujipambi kwa Mwenyezi Mungu? Kwa nini unapoalikwa harusi kwa makhluk wavaa nguo nzuri, lakini unapokuja kwa Al-Khaliq aliyekuumba aliyekuruzuku wakuja na nguo ambazo hata hazipendezi, hazivutii? Na sisi kama wazazi tuhakikishe watoto wetu wanapokuja nyumba ya Mwenyezi Mungu wavae nguo nzuri, wapige mswaki alfajiri. Naam, umefanya bidii, watoto wamekuja msikitini alfajiri, lakini wasije msikitini wakaudhi wanadamu na malaika kwa harufu mbaya. Makosa ya mwisho nitakayotaja kwa sababu ya wakati, katika makosa ambayo tunaofanya katika swala, atahawun fi taswiyati suhuf, ni mtu kutotilia maanani katika kutengeneza safu. Utaona safu haijajaa ama ina pengo, mtu yuanza safu nyingine. Fakathiru min almusallin Yatahawanuna fi taswiyati sufuf fayatrukuna faraghan wala yasudduna alfuraj. Wengi katika baadhi katika watu ambao wanaoswali hawajui muhimu wa kujaza pengo katika safu, hasatan inapokuwa ni misikiti mikubwa kama hapa msikiti wa Jamia. Leo salatu dhuhur kawaida tunakisia watu 4,000 wataswali. Siku ya Juma unaweza kufika mpaka 7,000 mpaka 10,000. Sasa kwa sababu ya watu msikiti ni mkubwa na mtu ataka kuswali pale pale, mtu yuacha pengo, haingii kujaza ile pengo. Yule ambaye anayejisumbua akatoka pale alipo akaona kuna pengo sehemu fulani akaenda akajaza, yuko na thawabu gani? Na yule ambaye anaona pengo mahali akaja akaanza safu yake na kule hakujaza hiyo pengo, yuko na madhambi kiasi gani? Tumsikizeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi hadithi alladhi akhrajahu Abu Daud fi sunanihi, hadith rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Qala sallallahu alayhi wasallam, aqimu as-sufuf wahadhu baina al-manakib wasuddu al-khalal walinu biaidi ikhwanikum wala tadharu furujatin lishaitan waman wasala saffan wasalahu Allah waman qata'a saffan qata'ahu Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, aqimu sufufakum, simamisheni safu zenu vizuri, wahadhu baina almanakib, nashikanisheni mabega, wasuddu alkhalal, najazeni pengo, walinu biaidi ikhwanikum wala tadharu furujatin lishaitan, na mukaribiane na musiache pengo, kwa sababu pengo hilo mkiliacha ndani ya safu mnaposwali, basi pengo hilo mumemwachia sheitani na swala zenu zitaharibika. Kisha asema waman wasala saffan wasalahu Allah, yule ambaye anaona pengo na watu wameanza safu hapa, ona lakini kule kuna pengo, akaenda akajaza hiyo pengo, waman wasala saffan wasalahu Allah, anayeunga safu Mwenyezi Mungu naye atamuunga. Allahu akbar. Saa zingine mtu aweza kuona ana haja na shida, labda ile kule kuunga safu kutaka kumridhisha Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu mambo yako ya kufunga, ya kuunganisha. Kisha awaonya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye anayekata safu, safu hazijajaa kule, amekuja ameanza safu yake na watu wakamfuata, waman qata'a saffan qata'ahu Allah, yule ambaye anayekata safu na Allah anamkata. Ayi khasara, umekuja nyumba ya Allah kutekeleza ibada, kuswali swala ya faradhi, lakini watoka ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu ili hali wewe umepata hasara. Mwenyezi Mungu mambo yako yaisambaratisha, ukitarajia kwamba umekuja katika nyumba Mwenyezi Mungu utapata usaidizi wa Allah, bali inakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kukuharibia mambo yako. Kwa nini? Kwa sababu umekata safu. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam abainisha ya kwamba ili swala kutimia lazima safu itimie. Qala sallallahu alayhi wasallam, sawu sufufakum fa inna taswiyati sufufi min tamami salah. Hadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadith muttafaqun alayh. Sawu sufufakum, itengenezeni safu zenu, musione shida ama musione mwachelewesha swala kutengeneza safu, hamuchengeleshi, bali ni katika kutengeneza swala. Fa inna taswiyati sufuf min tamami salah, katika kutengeneza safu na kuinyosha safu ni katika kutengeneza swala. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoenda Isra wal Mi'raj aliwaona malaika namna wanavyojipanga. Aliporudi katika ardhi na alipojenga msikiti wake, akauliza masahaba, ala tasufuna kama tasufu almalaika, kwa nini msisimame katika safu kama vile malaika wanavyosimama katika safu mbele ya Allah? Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, malaika husimama vipi? Wakasema hushikamana na hawaachi pengo na hujaza, mmoja haanzi safu ila hutimiza ya mbele. Atimu safa alawwal falawwal. Na yeyote ambaye anaitimiza safu basi ajue kwamba Mwenyezi Mungu atamuunga, na Mwenyezi Mungu akikuunga, fal aflahta fi dunya wal akhirah, umefanikiwa duniani na akhira.
Na yeyote ambaye anayeharibu safu, qata'ahu Allah, Mwenyezi Mungu atamkata. Na ambaye amekatwa na Mwenyezi Mungu, usiulize juu ya hali yake, la fi dunya wala fi akhirah. Ayuha alahibba, hayo ni baadhi ya makosa tunayofanya katika swala na bado tutaendelea nayo katika darsa zinazokuja.